Habari njema kutoka Siyuti Linki Tanzania. Tumeandaa mradi mkubwa tano kwa Tanzania wenye kipato cha kawaida. Mradi upo Vikindu mjini maarufu Kidubwa Village. Bei ya viwanja vyetu ni shilingi 1,800,000 na
Wapi hayo? Unanielewa? Kwa hiyo matokeo yake sasa tukiunganisha na swala la maendeleo, matokeo yake ugatuzi wa mamlaka, kwa mfano mamlaka ya kutunga sheria, mamlaka ya kufanya maamuzi ya mahakama, mamlaka ya serikali ambayo ni mabavu, ambayo ni polisi, magereza na vitu vya aina hiyo, havina mtu wa kuvidhibiti, na hao wawakilishi kwenye ngazi za chini huku wameondolewa meno, alafu imetengenezwa kipande ambacho ni cha kikoloni kinaitwa mkoa, ambao hauambatani na nini, na taasisi, mamlaka yoyote ya kutunga sheria, si ndio bwana? Yaani mkuu wa mkoa anashauriwa eti na wateuliwa wenyewe. Ndio hiyo tulisikia Geita kule, eti wateuliwa eti na wenyewe wanatoa mapendekezo. Ala, nyie si mnateuliwa na central government? Yaani ilitakiwa walau kuwekwa halmashauri hata kama ya watu ambao wameingia pale kimamluki tu, si ndio bwana? Okay. Kwa hiyo ndio maana sera ya kwa mfano watu wanaosema utengeneze mapande makubwa makubwa kama yaliyokuwa kwa wakoloni yanaitwa province, unaweza kaita kanda, yanakuwa na mamlaka ya mahakama, wanakuwa na mamlaka ya wabunge, unaweza kaita wawakilishi, alafu na mamlaka ya serikali ambayo na yenyewe imechaguliwa. Kwa hiyo ninachosema kama unapozungumza juu ya katiba mpya lazima uwe unafikiria hivi, na inahitajiwa uende ukasome dhana zilizo ndani ya Jaji Warioba, serikali iliyogatuliwa. Na hata na swala la serikali tatu ni kugatua mamlaka baada ya kulimbikiza mamlaka yote kwenye hapa katikati inaitwa serikali ya muungano ambayo ni actually ni serikali ya Tanganyika. Kwa nini siweke ka serikali kadogo hapa kana kushughulikia mambo ya muungano, halafu gatua mamlaka Tanganyika, gatua mamlaka Zanzibar? Lakini hata na hapo kwenye ngazi ya Zanzibar na Tanganyika, gatua mamlaka mpaka kwenye nani kanda, na kuweko chombo cha uchaguzi kilichochaguliwa, alafu gatua zaidi kwenye wilaya na kuweko mtu aliyechaguliwa akifanya kazi na mtu ambaye amechaguliwa yeye mmoja, lakini anafanya kazi na baraza lililochaguliwa, yani halmashauri. Kwa hiyo mimi na imani tutapata nafasi ya kuendelea kueleza dhana hizi, kusudi utakapokuwa unatembea na bango unasema mimi natafuta katiba mpya, ufanane fanane na alivyokuwa anafanya Mheshimiwa Mbowe pale, kwamba una dhana gani? Maana wengine wanasema katiba mpya, katiba mpya, haelewi yani maana yake katiba mpya ni nini. Na mwisho kabisa, mimi nilikuwa nataka kuchomekea ambayo ameichomeka mwenyewe mwenyekiti. Hiki chama mwisho wa siku kikijitambulisha kwamba kinakubaliana na dhana ya katiba mpya kwa maana hii, kwa maudhui haya na mchakato huo aliyoueleza, ambao sio unadhibitiwa wala na CHADEMA wala na CCM, sio bwana. Tukiendelea kusema hivi, ikiweko tume huru, unanielewa? Wananchi walio wengi wanaotaka katiba mpya kama hawa watachelewa watapigwa chini kusudi watu wachague watu wanaotaka katiba mpya. Asante sana.
Katiba mpya.
Asante, asante sana. Asante, asante sana. Mheshimiwa Dr. Lwaitama, asante sana. Makofi kwake tafadhali. Tumshangilie tafadhali, tumshangilie Dr. Lwaitama tafadhali. Makofi matatu mazito kwake tafadhali. Asante sana daktari. Na daktari amewasilisha mada yake. Sasa mada inayofuata itawasilishwa kwenu na baba yetu askofu aliyosimama imara kwa muda wake kuhesabiwa haki. Kipindi cha utawala wa mkono wa chuma alisimama mstari wa mbele kutetea katiba mpya, akakamatwa, akawekwa mahabusu, akatoka, Akaendelea kutangaza kuidai tume huru ya uchaguzi na katiba mpya. Askofu wetu Emmaus Mwamakula, tafadhali tumshangilie tafadhali, makofi kwake tafadhali. Karibu sana.
Mimi nina salamu yangu. Mwanakondoo ameshinda. Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Ninampongeza Profesa Lwaitama, ametoa darasa gumu sana lakini kwa lugha nyepesi. Nilipokuwa nikifundisha falsafa chuo kikuu, kuna kipindi somo lilikuwa gumu sana na wanafunzi waliokuwa wanasoma kozi ile walikuwa 14. Siku moja nikaona ninunue soda kabisa, tukawa tunakunywa pale St. John na cheka. Sasa wanafunzi wengine wasema ili darasa gani nakunywa kwa soda? Alafu baadaye mimi nikawaambia, afu ninyi niwanunulia soda alafu mfaulu mferi somo langu. Ilikuwa wakawa wanajazana kwenye library wanasoma kweli kwamba kama mwalimu alitununulia soda kweli, wakapata A wote katika somo langu, na A ya falsafa chuo kikuu sio ya kawaida. Na profesa amehitimisha vizuri, ametoa vizuri sana mada iliyo ngumu sana, lakini anaeleza kuhusu dhana au concept ya dola ya kikoloni ambayo kwa msingi mkubwa, kwa kiasi kikubwa sana katika nchi za Kiafrika bado yale mambo yanaendelea. Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru sana tena kwa kualikwa na vijana wa Bavicha kuja mahali hapa. Ukiona kama kuna watu wadogo kabisa wenye umri mdogo wameingia humu ndani, ni watoto wangu. Kuna mabinti zangu wawili wako pale, simameni tu. Asante sana. Kwa hiyo huyo mwingine mkubwa huyo alinang'ang'ania toka muda mrefu kwamba atakuja pamoja na mimi. Huyo mdogo amemsindikiza tu. Kwa hiyo muda kule alisalimia kwenye mkutano mwingine, yeye anaitwa Sekela, yeye anasema anataka kugombea urais baadaye. Na kwenye familia yetu ndio tunamuona pekee ndio mwanachama wa CHADEMA. Sisi wengine ni wanaharakati na wengine wako neutral. Sijui kama kuna neutral ground, sijui. Lakini niweze kusema ambayo nitayasema hapa. Mada yangu inaitwa mtizamo wa kidini katika mabadiliko ya katiba. A religious view or religious perspective on the constitutional change. Mtizamo wa kidini katika mabadiliko ya katiba. Nitaeleza kidogo katika upande wa falsafa ya dini katika mabadiliko ya katiba na mtizamo wa kidini, na hatimaye kuhitimisha kwa muda mfupi sana. Ninaomba msiwe na wivu, lakini katika introduction yangu nataka nimtaje jemedali mmoja kutoka kwenye chama cha TANU, baadaye Chama cha Mapinduzi, lakini hakuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, lakini chama cha TANU. Walio wengi watakumbuka, walio wachache, sio wengi. Profesa hapa, mheshimiwa mwenyekiti, lakini wengi hamkumkumbuka. Alikuwa anaitwa Seti Benjamin Mpinga. Seti Benjamin Mpinga, wakati Nyerere ameanza na Azimio la Arusha, alitembea kwa mguu, si kutoka Butiama si mpaka wapi, lakini alitembea kwa mguu kuunga mkono Azimio. Nataka niwaambie kwamba nguvu ya TANU ilitokana na vijana, na ninashawishika kuambia kwamba hata CCM ilitokana na vijana nguvu yake. Lakini chama chochote kikiwa cha mapinduzi, kinapoanza kinatumia nguvu kubwa ya vijana, kikipata madaraka na mamlaka kinawasahau pia vijana. Na ninyi vijana hapa CHADEMA nakiona ndio chama kina vijana wengi sana.
Lakini ninyi hapa baadaye na ninyi mnaweza mkasahau nguvu ya vijana. Chama cha ANC kilianza mwaka 1912 nafikiri profesa, cha Afrika Kusini. Kikafika mpaka mwaka 1950 kikapoteza mwelekeo, kikawa kinajiita tu chama kikuu cha upinzani. Kilikuwa na ushawishi na maprofesa mle ndani, lakini kilikuwa hawakipeleki mahali popote. Wakatokea vijana wenye misimamo mikali kama kina Mdude. Yule kijana mmoja alikuwa anaitwa Nelson Rolihlahla Mandela. Nelson Mandela akabadilisha mfumo wa ANC katika kupigania uhuru. Walipoanzisha Umkhonto we Sizwe, tuweza tukajadili kuhusu hali ile, lakini baada ya vijana kina Nelson Mandela kuomba ruhusa ya kamati kuu ya ANC kufanya mambo fulani, siasa za Afrika Kusini zilibadilika kabisa. Lakini pia hata akina Mandela walivyokuwa gerezani, wale vijana kina Chris Hani walichangia sana katika vuguvugu la ukombozi kule Afrika Kusini. Muda wangu hautoshi kuacha kumtaja Steve Biko. Alikuwa akiwa na umri mdogo sana. Kitabu chake anasema I write what I want, kwamba mimi ninayasema yale ninayoyataka, sio unaniambia mimi. Mwisho basi ni chama cha kilichopata uhuru wa Ghana cha CCP. Wale walikuwa na UGCC, chama kimoja cha muunganiko, jina kubwa sana. Lakini Kwame Nkrumah alipokuja kugundua kwamba hatuendi mbali na hii, he broke away, wakaanzisha chama cha CCP, Convention sijui nini party, ambacho kilipatia uhuru Ghana ndani ya kipindi kifupi sana. Hao ndio vijana ambao wanaleta mabadiliko. Na nataka kuwaambia pia.
Habari njema kutoka Siyuti Link Tanzania. Tumeandaa mradi mkubwa tano kwa Tanzania mwenye kipato cha kawaida. Mradi upo Vikindu mjini maarufu Kidubwa Village. Bei ya viwanja vyetu ni shilingi 1,800,000 na utalipa kwa awamu mbili. Mradi upo kilomita 2 kutoka Kilwa Road. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, hospitali, shule za serikali, barabara zinapitika, nyumba za ibada zipo karibu, eneo lipo tambarare, hakuna mabonde. Viwanja vipo kwenye mpangilio mzuri kwa mipango miji. Ukubwa wa viwanja ni futi 40 kwa 50. Utapatiwa nyaraka zote za serikali. Atupigie nambari ya simu ya 0654 77 39 67 au 0687 304 05. Utatupata pia kupitia mitandao ya kijamii kwa jina moja, Siyuti Link Tanzania. Usafiri ni bure kila siku mpaka saiti. Siyuti Link Tanzania, timiza ndoto zako.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.